Jambo wanafunzi, kipindi chetu cha leo ni sarufi kirejeshi amba, na mnavyojua tunatumia kirejeshi amba tofauti katika ngeli mbalimbali. Mfano, katika ngeli ya awa tunasema ambaye kwa umoja, alafu tunasema ambao kwa wingi. Kwa hivyo tunapotunga sentensi tutasema samani, mtoto ambaye anacheza ni wetu. Mtoto ambaye anacheza ni wetu. Imechukua umoja. Sentensi ya pili ambayo tutakuwa tumeandika kwa wingi itakuwa watoto ambao wanacheza ni wetu. Tunaenda vivyo vivyo katika ngeli ya ui. Katika ngeli ya ui, umoja ni ambao, wingi ni ambayo. Kwa hivyo tutasema mtoto mti ambao unakatwa unapendeza. Mti ambao unakatwa unapendeza. Miti ambayo inakatwa inapendeza. Kwa hivyo tumeelewa ngeli ya awa na ngeli ya ui. Ngeli nyingine ambayo nataka tujadiliane ni ngeli ya lia. Ngeli ya lia kwa umoja ni ambalo, kwa wingi ni ambayo. Kwa hivyo tutasema dawati ambalo limevunjika ni la mwanafunzi. Madawati ambayo yamevunjika ni ya wanafunzi. Kwa hivyo ni ambalo, ambayo. Ngeli ya izi, umoja wake ni ambayo, alafu wingi ni ambazo. Kwa hivyo kwa umoja tunasema ambayo, kwa wingi ambazo. Karatasi ambayo imeraruka ni yangu. Karatasi, mnajua vizuri wingi wa karatasi ni karatasi, si makaratasi. Kwa hivyo itakuwa kwa wingi itakuwa karatasi ambazo zimeraruka ni zetu. Kisha katika ngeli ya pa kumu ambayo pia nimeona ni heri ni jadili kwa umoja, haina umoja wala wingi. Kwa hivyo tunasema pa ni ambapo, ku ni ambako, kisha mu ni ambamo. Kwa hivyo hizi hapa ni baadhi ya ngeli tu ambazo nimeteua ili tuweze kujadili, lakini kuna ngeli mnajua kama ilivyo lugha ya Kiswahili tuna ngeli zaidi ya 10. Kwa hivyo mtajaribu kutafuta ngeli zilizosalia na uweze kutafiti tu jinsi ambavyo kirejeshi amba kinatumika. Kando na hayo kuna zoezi ambalo litakusaidia kufanya kazi hiyo. Zoezi linasema tunga sentensi 5 ukitumia kirejeshi amba katika ngeli zifuatazo kwa umoja na kwa wingi. Tuko na ngeli ya awa, kivi, lia, izi, pakumu, ui na uya. Kwa hivyo katika kila ngeli utakuwa unatunga sentensi ngapi? 5. Naam, muwe na siku njema.